Hapa unarudisha tena
Nataka uelezee kutoka jinsi ambavyo anacheza.
namna.
Anaonekana ni mchezaji ambaye hajitumi.
Ah, wewe unaona kana ajitumaki.
Wewe unazungumziaje?
Mimi nazungumza natoka kuambia Ajibu mchezaji mzuri sana. Okay, intelligence anayo. Ajibu ni mchezaji mzuri kama iko na mpira. Unasikia? Ni mchezaji mzuri na hapa jua anacheza vile jinsi unawaza, ajitume. Unasema ajitume sababu anajua kama yeye njoo Ajibu mchezaji mzuri wa Yanga, unasikia? Mimi akaenda timu nyingine, Ajibu atakuwa na wachezaji wazuri wengi, unasikia? Pale hawezi kuwa na ile nani mawazo ya kusema yeye njoo, unasikia? Pale atajituma na atajituma, akajituma, anaweza kucheza timu yoyote.
Lakini kama kocha angalau kumtengeneza kisaikolojia ili aweze kuwa katika fomu nzuri.
Mbele wakati walipigia simu Mazembe, tulisumulia na Ajibu, nikamwambia, akasema sawa coach. Sawa. Tulishasimulia naye.
Ndio kuuliza kitu.
Uliza.
Kwa taarifa ambayo ilitoka kwenye mtandao wa Yanga official,
Ya, taarifa gani?
Yanga mtandao walitoa juzi wakisema hivi, na ukasikika wewe clip kidogo ukijaribu kusummarize kuhusiana na kikosi kingine kipya kijacho, ukasema kwamba pamoja na kuondoka Makambo atakuja kuna striker ambao tayari wako organized ambao watakuwa ni zaidi ya Makambo na ni zaidi ya striker mmoja.
Ya. Ya, nalisema wastroika Makambo sio striker duniani mwenyewe anashinda wastroika wote.
Kwa na naam, yes.
Unasikia? Wakaniuliza sasa utakuwaje? Nasema yeye atakuya, atakuwa mzuri saa nyingine kushinda Makambo.
Na ukasema kwamba usajili wako kabla hujaondoka kwenda ile tarehe 28
Mimi naondoka 28 usiku saa 8 usiku niko Ulaya.
na kwamba utatangaza kikosi chote cha watu wapya ambao utakuwa umeshasajili tayari.
Wote watatangaziwa tarehe 28 mbele ya mimi kuondoka.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha tayari ushamaliza kuandaa, ila kinachobaki ni kumalizia nao kunani.
Wachezaji 7 walisha kama mnasema walishaleta
Usajili.
no, walishaleta hii accord, walishaitika, unasikia, walisha kukubali, wote walishakubali, inabakia tu kusaina.
Okay. Na
Na ile sio problem.
ni wa nje au ni wa hapa ndani?
Kuna 6 wa nje hapa, kuna wawili wa ndani,
Alafu kwa hiyo 8 jumla.
8 walishaitika, walishaleta ile wanaita accord.
Okay.
Utawangapi labda utawaacha kocha?
Wangapi
Utawaacha kusitisha mikataba.
wenyewe watabakia?
Utawaacha wataondoka.
Wewe utaondoka bo, kuna bakia mechi moja ya Azam.
Wangapi?
Wakati mechi ya Azam itamalizika hapa, mniulize wangapi watabaki.
Kuna vijana ambao utawapandisha.
Eh?
Kuna vijana ambao utawapandisha.
Vijana wale wa kupandisha hakuna, ni hawa hao yuko wanacheza Cleophas, Maka, Gustavo, wale wa vijana wale wataendelea tu na timu, haiko sasa tuwapandisha.
Fanya interview pale wewe. Wewe vipi sasa unamketa nini sasa interview wewe?
Wataendelea wale wanafanya mazoezi kila siku na timu, hao wote wanacheza leo. Wanakuwa na sie kila mara. Kila mara wanafanya mazoezi na timu, kama wacheze wanaenda wacheza kule kunani hapo.
Asante.
Sawa.
Sina maongezi na yeye, ila basi ngoja nenda nitakutafuta.
Kocha.
Hapa unarudisha tena
Nataka uelezee kutoka jinsi ambavyo anacheza.
namna.
Anaonekana ni mchezaji ambaye hajitumi.
Ah, wewe unaona kana ajitumaki.
Wewe unazungumziaje?
Mimi nazungumza natoka kuambia Ajibu mchezaji mzuri sana. Okay, intelligence anayo. Ajibu ni mchezaji mzuri kama iko na mpira. Unasikia? Ni mchezaji mzuri na hapa jua anacheza vile jinsi unawaza, ajitume. Unasema ajitume sababu anajua kama yeye njoo Ajibu mchezaji mzuri wa Yanga, unasikia? Mimi akaenda timu nyingine, Ajibu atakuwa na wachezaji wazuri wengi, unasikia? Pale hawezi kuwa na ile nani mawazo ya kusema yeye njoo, unasikia? Pale atajituma na atajituma, akajituma, anaweza kucheza timu yoyote.
Lakini kama kocha angalau kumtengeneza kisaikolojia ili aweze kuwa katika fomu nzuri.
Mbele wakati walipigia simu Mazembe, tulisumulia na Ajibu, nikamwambia, akasema sawa coach. Sawa. Tulishasimulia naye.
Ndio kuuliza kitu.
Uliza.
Kwa taarifa ambayo ilitoka kwenye mtandao wa Yanga official,
Ya, taarifa gani?
Yanga mtandao walitoa juzi wakisema hivi, na ukasikika wewe clip kidogo ukijaribu kusummarize kuhusiana na kikosi kingine kipya kijacho, ukasema kwamba pamoja na kuondoka Makambo atakuja kuna striker ambao tayari wako organized ambao watakuwa ni zaidi ya Makambo na ni zaidi ya striker mmoja.
Ya, nalisema wastroika Makambo sio striker duniani mwenyewe anashinda wastroika wote.
Kwa na naam, yes.
Unasikia? Wakaniuliza sasa utakuwaje? Nasema yeye atakuya, atakuwa mzuri saa nyingine kushinda Makambo.
Na ukasema kwamba usajili wako kabla hujaondoka kwenda ile tarehe 28
Mimi naondoka 28 usiku saa 8 usiku niko Ulaya.
na kwamba utatangaza kikosi chote cha watu wapya ambao utakuwa umeshasajili tayari.
Wote watatangaziwa tarehe 28 mbele ya mimi kuondoka.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha tayari ushamaliza kuandaa, ila kinachobaki ni kumalizia nao kuingia.
Wachezaji saba walisha kama mnasema walishaleta no, walishaleta hii accord, walishaitika, unasikia,
Usajili.
Okay.
walisha kukubali wote, walisha kukubali, inabakia tu kusaina na ile sio problem.
Na ni wa nje au ni wa hapa ndani?
Kuna sita wa nje hapa, kuna wawili wa ndani,
Alafu kwa hiyo 8 jumla.
nane walishaitika, walishaleta ile wanaita accord.
Kuna wangapi labda utawaacha kocha?
Wangapi
Utawaacha kusitisha mikataba.
wenyewe watabakia?
Utawaacha wataondoka.
Wewe utaondoka bo, kuna bakia mechi moja ya Azam.
Wangapi?
Wakati mechi ya Azam itamalizika hapa, mniulize wangapi watabaki.
Kuna vijana ambao utawapandisha.
Eh?
Kuna vijana ambao utawapandisha.
Vijana wale wa kupandisha hakuna, ni hawa hao yuko wanacheza, Cleophas, Maka, Gustavo, wale wa vijana wale wataendelea tu na timu, haiko sasa tuwapandisha. Wataendelea wale wanafanya mazoezi kila siku na timu, hao wote wanacheza leo. Wanakuwa na sie kila mara. Kila mara wanafanya mazoezi na timu, kama wacheze wanaenda wacheza kule kunani hapo.
Asante.
Sawa.
Kuna maongezi na yeye basi, ngoja nenda nitakuta. Kocha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.